Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa siku hii ya leo. Ndugu watazamaji wetu ambao mnaendelea kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube ya EV Jordan Materu, ni kukaribishe, na leo nimekuja na kitu kipi ambacho natamani tukione, na makusudio ya channel hii natamani watu tuwe na tupate zile baraka ambazo Mungu amekusudia sisi kuzipata. Na kuna vitu vingi nimeanza kuvifundisha. Nimeanza kufundisha kule kuanzia ile madhabahu ya asili, viko vitu vingi vingi vingi, na vingine nikafundisha divai iliyo njema, lakini leo ninakuja na kitu kingine kipya ambacho natamani pia ujifunze. Fuatilia darasa letu hili. Ukitaka kuendelea kupata masomo yetu kila inapoitwa leo, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Bonyeza neno subscribe kwenye simu yako wakati unaendelea kuangalia, lakini usisahau kubonyeza alama ya kidole, maana yake kuonyesha kwamba umelike, lakini hata kukomenti. Na usiishie hapo tu, tunaruhusu kwenye channel yetu kuendelea kushare jumbe hizi kwenye maeneo mbalimbali. Ndugu mtazamaji wangu na ndugu msikilizaji unayeendelea kunisikiliza, viko vitu vingi sana ambavyo utavipata leo. Kwa natamani tuzungumzie masuala ambayo yanatuzuia kwenye ndoa, vitu ambavyo vinatuzuia tusipate baraka za kimungu kwenye maisha ya kwetu wakati tunapoishi au tunapokuwa kama wanandoa katika masuala mazima yanayohusu kitu kinachoitwa ndoa. Jambo la kwanza, watu wengi huwa wanajiuliza au watu wengi huwa wanafikiri kuhusiana na kitu kinachoitwa ndoa. Ndoa ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke, na wamekubaliana kuishi pamoja kama mume na mke muda wote wa maisha yao. Muunganiko wa watu wawili, mtu mume na mtu mume na mtu mke. Na wanapoishi mtu mume na mtu mke, wawe wamekaa chini na kukubaliana ya kwamba tutaishi katika maisha haya ya ndoa katika kipindi chetu chote ambacho tunachokiishi katika maisha. Sasa nataka tuone Biblia inasema nini kuhusu ndoa. Biblia inachozungumza ni kitu gani kuhusiana na swala zima linaloitwa ndoa. Mungu baada ya kumuumba mwanamume na mwanamke wa kwanza, Mungu aliwaunganisha katika ndoa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26, Biblia inasema kwenye mstari ule wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kinachotambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu aliumba mtu mume na mtu mke aliwaumba. Kwa hiyo utaona Mungu ndiye muasisi wa kitu kinachoitwa ndoa. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 7, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kisha mtu akawa nafsi hai, akaanza kuumbwa mwanamume pale, manake anamuingizia Adam housing. Alianza kuumbwa mtu wa rohoni, alafu anakuja kuumbwa mtu mwili, alafu anakuja kuingizwa yule mtu wa rohoni ambaye ni Adam. Baada ya hapo Mungu akaangalia Adamu hakupata furaha, hakuona raha kwenye maisha yake. Alichokuja kukifanya baadaye ni kumtafutia msaidizi wa kufanana naye. Akampiga Adamu usingizi mzito, na baada ya kumpiga Adamu usingizi mzito, utaona Mungu anachokiachilia kwa Adamu ni kutoa ubavu wake kwenye upande wa kushoto, na baada ya hapo akamtengenezea mwanamke. Na baada ya hapo Adamu anapoamka anasema, huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuja kugundua aliyeianzisha ndoa ni Mungu mwenyewe, na alianzisha ili iwe muunganiko wa pekee kati ya mwanamume na mwanamke, na hivyo kufanyiza mazingira yanayofaa na kuwa na kitu kinachoitwa familia. Ukisoma kwenye hiyo Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18. Lakini kwenye kitabu kile cha Mithali, sura ile ya 5 mstari wa 18, Mungu alikusudia na alitaka wenzi wa ndoa wawe na kitu kinachoitwa furaha. Makusudi ya Mungu wakati anapoiachilia ndoa kwa watu wawili, Adam pamoja na mke wake, Mungu alikusudia ndoa hizi ziwe na kitu kinachoitwa furaha. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 5 mstari wa 18 anasema, chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke Wa ujana wako. Chemchemi yako, chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Sasa kwa nini anazungumza habari ya chemchemi yako? Maanake unapokuwa na chemchemi yako ni sehemu yako peke yako unakochota maji, haji mtu mwingine kuchota maji hapo. Kwa hiyo Mungu anaachilia baraka hapo unakochota maji, maanake hapo kwa mume, maanake hapo kwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko Mungu anachoachilia kitu kinachoachiliwa, anaachilia baraka pale, lakini anasema umfurahie, umfurahie mke wa ujana wako, umfurahie mume wako, mfurahie. Lakini leo adui alichokifanya kwenye mazingira haya ya ndoa, ameondoa kitu kinachoitwa furaha kwenye ndoa za watu wengi. Ameondoa furaha kabisa kwenye ndoa za watu wengi. Kwa nini? Biblia ilishasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, lakini kwa nini leo ndoa hazina heshima? Ni kwa sababu adui alijua ziko baraka nyingi sana mahali ambapo watu wakikaa na kusimama na kuanza kukaa pamoja kwa umoja. Alijua kabisa hapa ziko baraka nyingi sana. Kwa hiyo adui alichokifanya, ameachilia uharibifu, ameachilia maangamivu kwenye hicho kitu kinachoitwa ndoa, ili watu wengi watokamo au watoke kwenye zile baraka ambazo Mungu alizikusudia. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninachotaka nikwambie leo, wewe ambaye uko kwenye ndoa na wewe ambaye pia unataka kuingia kwenye ndoa soon as possible, nachotaka nikwambie ni kwamba ndoa ni baraka, na kama ndoa ni baraka, Mungu alichokiamuru kwenye ndoa ni watu wabarikiwe, ni watu watembee kwenye huo mtembeo wa baraka. Lakini shetani amekuja kavuruga, kaondoa ile mbegu ya baraka kwenye kitu kinachoitwa ndoa za watu wengi. Utagundua leo hakuna maelewano nyumbani. Kwa nini hakuna maelewano kwenye nyumba nyingi? Ni kwa sababu watu haujamjua unayeishi naye ni chombo gani. Mjue mtu wako, mjue mume wako chombo gani, mjue mke wako ni chombo gani. Jambo la kwanza ambalo nataka ulijue katika ndoa, kwanza, mwanamke ni mtu anayezungumza maneno per day, maneno 25,000, na mwanaume kwa siku anazungumza maneno 15,000. Angalia hiyo distance, ni distance ambayo ni kubwa kidogo, 25,000 kwa 15,000. Na ndio maana ukitaka kuamini ninachokwambia, angalia kwenye ndoa, utakuta mwanamume hazungumzi, lakini mwanamke anazungumza. Anazungumzaje? Unaweza ukasema mtumishi wa Mungu, huyu mtu anazungumzaje? Angalia, unaweza ukashangaa umekuja nyumbani, mwanaume umefika nyumbani kwako, na ulipofika nyumbani ukaanza kusikia mwanamke anakuuliza, baba John, hebu niambie zile nyanya nilizokuomba uniletee, mbona hujaniletea? Vile vitunguu sijui na nini na nani. Mwanaume anasema nimesahau. Angalia majibu ya mwanaume, nimesahau. Unamuuliza tena, na kule kwenye nyumba ya wapangaji ulisema utapitia, umekumbuka kupitia ukachukua na ile hela ili tulipe ada ya watoto? Anasema nitapitia baadaye. Yaani majibu ya mwanaume ni mafupi, lakini utakuta mwanamke ni mtu anayezungumza. Lengo ni atimize yale maneno ya kwake ya per day 25,000, lakini mwanaume naye ya kwake ni 15,000. Utaanza kusikia mwanamke sasa anaanza, unaona mwanaume una kiburi, angalia haumpendi mke wako, angalia namna ya kumtunza mke. Wanaume wengine wanawasikiliza wanawake zao, sijui imepanda imeshuka, mambo lukuki. Wakati anapozungumza yale, mwanaume naye anarudi tena kwenye majibu yale yale, anasema nenda kwa hao wanaosikiliza wake zao. Sasa angalia, lazima umjue mwenzako chombo gani, kujua kwamba huyu ni mtu amepewa kuzungumza. Mwanamke ni mtu aliyepewa kuzungumza, lakini mwanaume ni mtu anayezungumza short and clear. Alafu jambo lingine pia ambalo natamani tulifahamu wanandoa, kwenye akili ya mwanaume, mwanaume yeye akili yake inatuni jambo moja. Unapopeleka ishu moja ni ishu moja mpaka iishe. Ukipeleka mambo mengi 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 kwa mwanaume utashangaa hakuna hata moja linalotekelezeka. Sasa wanawake wengi huwa tunawapelekea waume zetu vitu lukuki, mara sijui mtoto fulani anadaiwa ada, yule kule sio anafanyaje, yule kule sio anafanyaje. Akili ya mwanaume ni tofauti na akili ya mwanamke. Akili ya mwanaume inawaza jambo moja peke yake. Hili jambo moja ambalo inaliwaza, ukitaka mpelekee ada ya mtoto wa shule. Akimaliza la ada ya mtoto wa shule, peleka jambo la pili Kwamba baba fulani, sasa tuingie tujenge nyumba. Akimaliza ujenzi wa nyumba, usipeleke mambo mengi mengi, usipeleke mambo mengi mengi, peleka jambo moja, na utaona mwanaume anatekeleza, anatekeleza, anatekeleza. Tatizo sisi tunapeleka mengi. Mwanamke akili yake imegawanyika mara nyingi. Unaweza ukamkuta mwanamke ananyonyesha, unaweza kukuta hapo hapo anakatakata kitunguu, unaweza ukamkuta hapo hapo anakoroga. Yaani akili yake ina uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, tofauti na akili ya mwanaume kwa wakati mmoja inafanya jambo moja. Sasa tatizo adui ndiko aliko tuingilia hapo, kujua kabisa akili ya mwanaume haipokei, we mwanamke peleka mambo mengi kwenye hii akili ya mwanaume. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, mbona mwenzangu haelewi, mbona hafanyeje? Sio haelewi, anakuelewa. Lakini wanaume mnaosikiliza na wanaume unayefuatilia kipindi chetu hiki, nachotaka ukijue, hakuna swali la kipumbavu kwa mwanamke. Weka kwenye akili yako hiyo, hakuna swali la kipumbavu kwa mwanamke. Mwanamke umelala naye kitandani usiku na mmefunga madirisha ya chumbani kabisa, na baada ya kufunga madirisha ya chumbani wewe umelala na mwanamke naye amelala, alafu ghafla nasikia watu wanapita huko nje wanaongea yeah. Anaanza kukuuliza, ehe, Baba John, akina nani hao? Anakuita tu kwenye usingizi umelala, anakuita Baba John, akina nani hao? Usije ukamwambia mwanamke wewe mpumbavu nini, huoni tume mchukue polepole, wewe mwambie mke wangu vibaka, utasikia mmekaa na mwanamke. Nataka uisome akili ya mwanamke, mwanaume unayesikia, na we mama, nataka uangalie ujue mwanaume wako namna gani. Ndio maana nakupa somo hili siku hii ya leo. Angalia, unaweza ukashangaa umekaa na mwanamke sebleni, mnaangalia TV, halafu kwenye skrini yako ya TV pale pameonyeshwa ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, halafu mke anakuuliza swali, ehe, Baba John, hebu niambie, yule ndio rais wa Tanzania? Usianze kumwambia mwanamke hata kusoma hujui, sijui imepanda imeshuka. Mchukue mweke kifuani, mwambie mke wangu Mama Joan, ndio huyu ni rais wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema ishini nao kwa akili. Ishi na mke wako kwa akili. Leo adui alichokifanya ameingiza vitu vingi, uharibifu mwingi. Wakati mwingine tunashindwa kuzitumia akili zetu tukifikiri hawa watu hivi vyombo vyote viwili, hii taasisi inayoitwa ndoa, hii taasisi ina mwanamume anamtegemea mwanamke na mwanamke naye anamtegemea mwanaume, na hakuna mwanaume mwenye mafanikio nyuma hakuna mwanamke, na hakuna mwanamke aliyefanikiwa nyuma hakuna mwanaume. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka mkielewe kwamba kwenye hii taasisi inayoitwa ndoa, msome mtu wako, mjue huyu mtu wangu ni chombo gani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliiachilia furaha, na ndio maana kwenye kitabu hiki cha Mithali ambacho tumekisoma, kwenye kitabu hiki cha Mithali ambacho tumekisoma, utaona Biblia inazungumzia habari ya furaha, mstari wa 18, chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako, mke wa ujana wako. Sasa kuna wengi wanakasirishwa na makasirisho ya kutokupambanua vitu kwenye ndoa zao, na anapokasirishwa na hayo makasiriko, unamshangaa mtu anatoka nje ya ndoa yake, unamshangaa mwanamke anasema acha tukomoane. Kule mnafukuza kitu kinachoitwa baraka. Angalia kwenye kitabu kile cha Mithali, kwenye kitabu kile cha Mithali, kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 31 mstari wa 10. Angalia, Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Kwa hiyo ukiona ndani kwenye nyumba yenu mapato yanakosekana, ukaona tu baraka zile zimeondoka nyumbani, manake imani ya kuaminiana ninyi imeondoka kwenu. Ndio maana utashangaa hayo mapato hayaji tena nyumbani. Angalia Biblia, sio mimi nasema, Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? There have a question mark there. Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Kwanza marijani nataka ujue, manake mwanamke anafananishwa na madini yenye thamani kubwa sana. Yaani mtu aliyempata mwanamke Amepata kitu cha thamani sana, kitu cha thamani sana. Na hicho kitu cha thamani ni zaidi ya haya madini. Marijani ni madini yenye thamani kubwa mno. Sasa hawa wanawake wanafananishwa ni zaidi ya hayo madini yenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba maana kima chake kimepita hicho kima cha marijani. Halafu mwanaume unachotakiwa kukifanya sasa, unachopaswa kukifanya, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya ewe mwanaume ni kumwamini mke, na ninyi akina mama ni kuhakikisha mume anakuamini. Ili nini? Ili anapotoka kwenda kwenye safari zake za kutafuta kwa ajili ya familia, za kutafuta kwa ajili ya nyumba yake, ahakikishe anafanikiwa. Anafanikiwa. Halafu mstari wa 12 anasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Huyo mwanamke anamtendea mwanaume mema siku zote za maisha yake, wala sio mabaya. Leo angalia, upendo haupo. Wanawake hawatendi mema kwa waume mpaka mtu inafikia hatua, mwanaume hatendi mema kwa mwanamke mpaka mtu inafikia hatua ya kumwagiana maji, mpaka watu inafikia hatua ya kupigana risasi. Lakini kwa sababu wengi tumeondoka kwenye ile misingi ambayo Mungu alitamani mwanadamu tusimame kwenye hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe inawezekana unapita kwenye changamoto kwenye ndoa yako, inawezekana unapita kwenye magumu kwenye ndoa yako. Ninachotaka nikwambie, Mungu alichokiachilia kwenye hiyo ndoa, aliachilia kitu kinachoitwa furaha. Hakuachilia kitu kinachoitwa ndoa nyingi, eti niwe na mwanamke kule, niwe na wengine wanasema niwe na kigaloni. Unamkuta mama anakuambia huwezi beba ndoo peke yake, beba na kigaloni pembeni. Ili nini? Ili nitakapofika mahali nikijikwaa ndoo ikimwagika, basi kigaloni kinisaidie. Biblia imezungumza hapo kwenye hicho kitabu cha Mithali tulichokisoma, chemchemi yako ibarikiwe. Chemichemi yako ibarikiwe. Maanake hiyo chemchemi ni ya kwako, si ya wawili, si ya wanne. Ni ya kwako peke yako. Mungu tangu mwanzo kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24, Mungu tangu mwanzo alikusudia ndoa iwe muungano kati ya mume mmoja na mke mmoja. Kwa hiyo Mungu hakuachilia ndoa ya watu wengi kama ilivyo leo. Ukiangalia jamii ya leo na maisha tunayoyaishi leo, watu wengi wamekuwa na ndoa ana mwanamke kule, ana mwanamke kule, ana mwanamke kule. Kipindi kijacho nitakufundisha madhara hayo. Nitakufundisha madhara hayo, namna ambavyo watu wanatembea nje ya mtembeo wa baraka kwa sababu ya kutembea na mwanamke huku mwanamke. Ina madhara yake mengi sana, ina madhara yake makubwa sana. Nachotaka niwasihi ndugu zangu wanandoa, iko furaha ambayo Mungu ameiachilia. Mjue mtu wako chombo gani, mjue mtu wako chombo gani. Mwanamke unaenda kazini, ukichelewa kurudi anakwambia haya, umepitia kwa wanawake zako, umepita huko kwa wanawake zako, ona umechelewa kurudi leo nyumbani. Kesho ukiwahi kurudi anakwambia leo naona hujapitia kwa wanawake zako. Huyo ni mwanamke. Mjue mtu wako chombo gani, huyo ni mwanamke. Sasa ukishajua hutateseka kwenye ndoa. Tatizo hatujataka tufahamiane, kumjua huyu chombo gani, kumjua huyu chombo gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishamjua hautapata stress, hautapata shida. Na ninyi wakina mama, ninachotaka mkijue, mjue mume wako ni chombo gani. Kwanza mwanaume ni mtu ambaye hataki kelele. Unapoongea ile mwanaume unashangaa ye, unakuwa Clouds FM kwa mwanaume wako. Mwanaume hataki kelele. Unakuwa kama yule mdudu kwa wale wanaokwenda maporini kukata majani. Unakuwa kama yule mdudu unasikia zzz, ka, ah, zzz, ah, kwenye masikio zzz, ah. Yaani kelele kwa mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye hataki kelele. Na unamkuta ametoka kazini, bosi ameshamstress, amefika barabarani, rafiki amemstress, akija nyumbani ni sehemu yake ya tulizo, sio sehemu yake tena ya makelele, ni sehemu yake ya kutulia, ni sehemu yake ya faraja. Amekuja nyumbani sehemu ya faraja. Kwa hiyo nachotaka ewe mwanamke, nyumba yako mwanamke ikawe ni nyumba ya faraja. Nyumba yako mume akawe akaikimbilie nyumba yako ikawe ni nyumba ya makimbilio, isiwe ni nyumba ya makelele. Bwana Yesu asifiwe. Tukiishi kwa upendo, maana Biblia inazungumza habari ya upendo.
Upendo unavumilia yote, upendo unasitiri mabaya, upendo una hekima, upendo yani, upendo umebeba vitu vingi. Kwa hiyo mpende mume wako, mpende mke wako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.